Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama leo katika darsa hatutoki sana katika mada, lakini bado tupo katika mifumo ya kuelekezana machache katika mengi katika masala ya maisha yetu. Leo nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa chumvi. Chumvi ni kitu ambacho watu wengi tunaweza kuwa tunaijua kwa sababu ni maarufu sana katika kungi ya mboga na matumizi mengine mbalimbali katika maisha ya wanadamu. Sasa chumvi kama chumvi inatokana na mambo mengi, kwamba kuna chumvi inatokana na maji, kuna chumvi inatokana na miamba, kwa maana inachimbwa mfano wa madini. Lakini chumvi ninayotaka kuizungumzia mimi ni chumvi gani? Chumvi ninayotaka kuizungumzia mimi ni chumvi hiyo hiyo ambayo tunatumia binadamu, lakini ni ile inayotokana na miamba ama inayotokana na machimbo, kwa maana inachimbwa kama madini katika baadhi ya miamba. Chumvi zimegawika, kuna chumvi aina tofauti tofauti. Mathalan, kuna chumvi nyeusi, kuna chumvi ya bluu, kuna chumvi nyekundu na kuna chumvi nyeupe. Na kila chumvi katika maisha ina kazi yake na ina faida zake. Sasa tukizungumzia chumvi, chumvi nyekundu mara nyingi huwa ni chumvi ya India. Haiwi nyekundu moja kwa moja, ila inakuwa kama ina wekundu wekundu. Maana usije ukafikiria kwamba inakuwa nyekundu mfano hata wa jezi za timu za mipira, hapana. Ila inakuwa na kaurangi fulani ambapo kanaingia kanakuwa kama kekundu hivi. Sasa hii chumvi nyekundu yenyewe mara nyingi huwa inafahamika kama chumvi ya India, na matumizi yake mara nyingi hutumika katika kazi za mivuto mivuto, mapenzi mapenzi na vitu kama hivyo, kuondosha nuksi, mikosi. Na pia ukija katika chumvi nyeupe, chumvi nyeupe hutumika katika kumwadhibu adui, kusambaratisha uovu, kufanya mafungo, mazindiko ya nyumba na kadhalika. Na chumvi ya bluu, chumvi ya bluu yenyewe ina faida zake nyingi pia, faida nyingi sana ambapo huwezi kuzizungumza moja moja kwa wepesi kutokana na mazingira kama tunavyozungumzaga, kupandisha mada katika mtandao ni gharama kidogo. Kwa hiyo mada inaweza ikawa ndefu utakapotaka kuzungumza kazi moja moja. Lakini chumvi ya bluu huondosha maradhi yaliyopo katika mwili, yale yaliyokaa muda mrefu au yenye kusumbua sana. Lakini mara nyingi sio maradhi ya kifamasia, ni maradhi tunayoita maradhi ya kiroho, kwa maana ni yale maradhi yatokanayo na sihiri, husda, mashetani na kadhalika. Kwa hiyo chumvi hii yenyewe huwa inachanganywa na baadhi ya vitu kama dawa maalum, ambapo hutumika katika baadhi ya visomo huondosha maradhi kwa haraka zaidi. Na hii chumvi nyeusi yenyewe inatumika kwa kazi za mazindiko mazindiko ya miji, kuzindikia nyumba na kadhalika. Kwa chumvi kama chumvi ni moja ya vitu ambavyo vina majibu mujarabu sana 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 sana. Lakini tabu inayokuja, unatumia chumvi gani kwa kazi ipi? Kwa unaweza kuona unatumia pasipo kujua, lakini chumvi ina mambo ya ajabu sana. Mathalan, hii chumvi nyeusi kama utazungushia nyumba yako, basi ukifanya visomo stahiki, mchawi hatoweza kuingia ndani ya nyumba yako. Hii inatofautiana kidogo sana na chumvi nyeupe, kwa sababu chumvi nyeupe pia ina uwezo wa kufanya hivyo, na unaweza ukastaajabu ukatumia chumvi kufanyia visomo na kufunga nyumba yako, ukastaajabu mtu anakuja anazimia katika mlango wa nyumba yako. Unaweza ukastaajabu, mambo mengine hutisha. Kwa hivyo chumvi kama chumvi, angalia wazee wa zamani, ilikuwa mtu anapokwenda kuomba chumvi usiku, akienda katika nyumba fulani kuomba chumvi usiku, kwa wale tuliokulia vijijini tunaweza kuwa tunajua, waliokulia mjini wataona kama ni mambo mageni zaidi, au wataona kama ni vitu ambavyo yani vipya. Sasa zamani unaenda kuomba chumvi usiku, kwanza husemi chumvi. Ukienda ukisema naomba chumvi, hupewi. Na ukipewa basi utakuta yule anayekupa chumvi atachukua kidogo, atachoma katika jiko, alafu ndio Akupe wewe uende nayo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani. Kwa nini? Wazee wa zamani walikuwa wanafahamu mengi tofauti na sisi vijana wa mwendo kasi tunaokuja sasa. Niite Chifu, napatikana Goba Mpakani, Dar es Salaam. Usiniige. Salamu alaikum.